Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho mwanadada Zarina Hassan Zaza Boss Lady ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambacho kwa kweli ni kama vile ushauri ambao kautoa kwa watu. Unajua design kama mwanadada huyu msemo wa Mange Kimambi kwamba ameshakuwa ni mtu fulani hivyo wa kutoa ushauri kwa watu, japokuwa sasa Mange Kimambi yeye design kama anachukulia kama dongo kwamba sasa hivi bwana ushaishiwa, ushabaki kuwa mshauri wa Instagram.
Shauri. Yeah. Baada ya kuwa Diamond ameonekana yuko busy sasa hivi na mambo yake, yuko busy na wanawake wengine, kwa sasa hivi ameshajikuta anamuita B nani B Tukinao Tukinao, sasa hivi yuko busy na kutoa tu ushauri Instagram.
Tukinao.
Lakini sio kwamba ukiwa star wewe kazi yako ni kuchamba. Unajua Mange Kimambi ni star, anajulikana. Na yani ni kama vile tuseme, unajua Mange Kimambi anajulikana lakini sio mwanamuziki, sio bongo movie. Unaona?
Anajulikana kwa umbea.
Anajulikana tu kwa mambo ya umbea. Lakini sio tu umbea, inabidi kidogo nao wewe unashauri watu. Unajua anachokifanya Tanasha, anachokifanya Zari, huwa hata kwenye caption zao wanaweza kuwa wanaandika, wanakuwa kama vile wanatoa ushauri, wanafunza, sometimes unajua
Yeah. Alafu design kama akili za Tanasha na Zari zinaendana endana katika maisha halisi.
zinafanana yani, ukija kuangalia ni lakini sasa huyu hapo kuna mwingine ambaye yupo short temper, Zari mimi naonaga naye sana kureact, kanawe kuchukua maamuzi tofauti na Tanasha.
Tanasha hadi msonge sana, yani unamfuatilia mpite naye hivyo yani.
Lakini yani Tanasha mnaweza mkamuongea, wakamuongea watu vibaya, akaja akajibu kwenye caption ndogo sana fupi. Kwa mfano ukimchukulia yule originalist aliweza kuandika ujumbe wa kumchafua, tukaona anaandika mambo mengi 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 sana, lakini alichokuja kujibu Tanasha sema kwamba hivi maneno zile nini umbea unapofika kwa mtu ambaye huwa unakufa unapofika kwenye masikio ya mtu ambaye ni mwenye wise woman au yani mtu yoyote ambaye ni mstaarabu muelewa.
Au tunasema mwelewa.
Kwa hiyo yani anaweza kujibu tu kitu kidogo sana, yani caption ni ndogo sana, lakini ukija kuangalia originalist kaandika part 1, part 2 kama series. Lakini mwisho wa siku caption ambayo kuja kujibu nani Tanasha ilikuwa ni fupi sana. Zari pia anakuwa ndo mtu wa vile. Yani yeye ukimwongea sana, yani kwa mfano hivyo kwamba amechafua vile Tanasha angekuwa ni Zari angereact sana.
Yeah.
Angekuja hata angeingia live, unaona kama juzi tu ile kumuongea kwenye comment ile kwamba tuko busy na msiba, mpaka akaingia live akaanza kuongea vitu kama vile. Huyu hapo mmoja anawahi kupanic, huyu mwingine anatumia busara sana. Umeona? Kwa hiyo wanatoa ushauri wote.
Ndio maana anasema kwamba knowledge can speak but wisdom listen.
Wisdom listen.
Hayo ni maneno ya Tanasha hayo.
Yeah.
Kwamba unapozungumza kitu basi usizungumze ukiwa umepaniki. Lazima ushirikishe akili pamoja na hisia za moyo.
Hisia za
Kwa hiyo usije ukaona labda akili yako tumekutuma bana fanya hivi.
na wakafanya.
Fuatilia kwanza, je, kibinadamu kama binadamu mwenye busara ni sawa au si sawa? Kwa hiyo ni maneno fulani kwa kweli ambayo Tanasha waga anatujuza, na mwanadada Zarina Hassan pia waga naye pia anachukua time yake kutujuza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika maisha ya kawaida. So ameweza kuposti picha yake kama ambavyo unaiona hapo na kuandika kwamba tomorrow, akasema inshallah by God's grace, kwamba you gotta get up and try and try and try and again try and try until you make it, kwamba kesho inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu, hebu amka, pambana, pambana, jaribu, jaribu, jaribu mpaka pale ambapo utafanikisha jambo fulani. Kwa hapa hivi anasisitiza swala zima la kutokata tamaa, consistency, yeah, kwamba kuwa ni mtu ambaye si mwepesi wa kukata tamaa.
Hashtag consistency, yes.
Unajua kuna wengine ambao unakuta anajaribu kufanya kitu yani unakuta hata hajafeli, ila tu kwamba labda ile process ni kubwa sana au ni ndefu sana mpaka kuja kufikia katika mafanikio, unakuta anaacha.
Napenda sana. Ya kifeli tu cha kwanza.
Kuna moja kati ya clip hivi hadi inatembea sana WhatsApp na wapi na nini, unakuta labda mtu anachimba labda dhahabu sehemu fulani, unakuta alikuwa ni karibia kabisa, lakini anaacha, anaona hapa hamna dhahabu, lakini kuna mwingine ambaye anakuja anatestia tu anipata dhahabu.
Anapata kweli.
Kwa hiyo kutokata tamaa ni kitu muhimu sana katika kufanya kazi au katika kupambana katika swala zima la maisha.
Unajua kwenye maisha bana kuna uvumilivu na huwa kuna changamoto. Nakumbuka marehemu Ruge ashaikuja, tushakutana naye sehemu, alikuwa na zile kipindi cha fursa. Aliwahi kuongea neno moja kwamba unapokuwa unafanya kazi alafu ile kazi yako isipokuwa na haina changamoto yoyote, basi mjichunguze kwanza, maana kile kazi unaifanya wewe upo wrong, kwa sababu kila kazi lazima iwe na changamoto.
Yeah.
Umeona?
Kwa hiyo unakuwa wrong.
Yaani wewe unakuwa, yani ukiona kama kazi yako inaenda tu fresh, hupati changamoto yoyote, basi jichunguze, kwenda kuna tatizo.
Na yani changamoto zipo ili uweze kusema say nimepitia hiki na hiki na hiki, yani say kazi ni ngumu. Kwa lazima ya yani ujue kama ujichunguze, hii kazi kweli iko sahihi au ya kuna hivi kweli ndo hivi tu nimetengeneza, mbona jichunguze kwanza, mbona chafu hii imekuwa hizi, yani upate changamoto yoyote yani ya ndo one day utakuja utafanikisha, maisha yatakuwa fresh.
Kwa unapofanya kazi mseleleko inawezekana kuna matatizo hapo. Mbona chapu tu. Kwa lazima ufeli, ufaulu, ufeli, ufaulu, ufeli, ufaulu, alafu ndo uje ufanikishe. Kweli.
Kwa hiyo lazima usikate tamaa. Kwa hata Zari anakuambia hivi, pambana leo, kesho, yani kuna kesho yako. Kuna ule wimbo unasemaga my tomorrow will be greater than today. Waga, my tomorrow must be greater than today. Waga ni kwaya fulani. Kwa leo nani Zari anatuambia hivi, tomorrow itakuwa ni bora zaidi endapo kipambana.
Bila kukata tamaa.
Usikate tamaa. Tumepewa masaa 24. Kwa hiyo ukiyatumia, napenda sana kwamba tumepewa
Zari anapenda sana huo msemo. Kwamba wote, yani duniani kote tumepewa masaa 24 tu.
masaa 24. Sasa wewe unatumiaje masaa 24? Ndio unaamka asubuhi unaenda kwenye kibaraza. Ndio unaanza kujadili, jana bana Arsenal bana ilimpiga Chelsea, bana si imekuwaje?
Haikatazi kujadili, lakini kwa muda gani?
Yeah. Kwa muda gani? Piga story kwa muda afu na unakuwa na mambo yako kwamba mwisho wa siku nikafanye kazi. Kwa hiyo Zari bana ameshakuwa mtu wa yaani ukiwa unamfuatilia Zari, ukimfuatilia Tanasha, ukifuatilia na baadhi ya wengine mastaa wakubwa, wanakuwa wanafanya kama vile kushauri, wanatoa ushauri.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia wao tunajifunza mambo mengi, kupitia wao unaweza kubadilika, kupitia wao unaweza kujua kumbe nitakuwa niishi hivi, nitakuwa niishi hivi.
Yeah.
Sio tena ukawa mtu akawa anaongea mambo ambayo hayana maana. Unajua sasa mtu unakuta kama mfano hapa Zari kashauri hivyo, pambana sini, afu anatokea mtu mwingine kwenye comment anasema hivi, tumekuchoka.
Kweli, kweli.
Yaani amekuchoka ni umemchoka nini? Unaona?
Yaani umemchoka kwa lipi?
Kwa lipi? Wakati mtu anakushauri pambana, kesho yako ni kubwa kuliko ya leo. Unaona, pambana, utafikia hatua na utamake, utakuwa na maisha bora. Tuna masaa 24.
Yeah, naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana baada ya kuandika hivyo. Wa kwanza anasema kwamba consistency is a key. Kwamba bwana kutokata tamaa ni moja kati ya ufunguo wa mafanikio.
Funguo kabisa.
Huyu hapa anamwambia shemeji mambo.
Hii nayo nataka kusambaa hii. Nani huyo?
Huyu anaitwa Pacha wa Steven Mosha. Pacha wa Steven Mosha anamwambia shemeji mambo.
Shemeji mambo. Anakuwa kama vile Mjohnson hivi alivyomdhihaki shemeji yao.
Aliyomdhi yake shemeji yao.
Ni hatari sana. Haya mambo ni shemeji mambo, unaendeleaje?
Kwamba shemeji mambo.
Anajua kama leo kuna event. Ndio hivyo bana.
Naona huyu hapa amesema kwamba nice picture, I enjoy mama. Kuna amesema kwamba you all check us out to ease stress. Kuna mwingine anasema kwamba Mama T, we love you more. Zarina Hassan Zanzibar said. We love you Zari. Amen. Kuna mwingine anasema kwamba usitufokee bwana.
Na siku hizi tusimange sasa, tunaibadilisha.
Yeah, usitufokee bwana. Naona mwingine anasema kwamba absolutely 100%. Kuna anasema kwamba thank you so much Mama T. Kuna anasema kwamba we give the best. Kuna anasema kwamba tunakupenda sana, pendeza mno Mama T. Kuna anasema kwamba ishara Madam Boss Zarina Hassan Zanzibar Boss Lady. Kwa kweli comment hapa za watu ni nyingi sana. Wengi bwana wanakubali. Unajua kuna mwingine anaweza kusema kwamba always you are look like a pretty woman as your eyes are I like you. Naona ni wanamsifia kwamba siku zote bwana unaonekana ni mwanamke kama mwanamke bora mzuri.
Mwanamke, unajua mwanamke atakuwa uwe mzuri. Unajua mwanamke atakuwa uwe mzuri, uwe mzuri kichwani, uwe mzuri muonekano, yani kwa kila kitu uwe smart. Mpaka kutumia hela wewe unatumia vizuri, sio unatumia kama mchwa.
Yeah. Sasa hivi wanasema mtaji wa mwanamke ni nyuma bwana.
Si hivyo tushahama sasa hivi kule. Kwani sisi tunaenda tunachukua nyuma na tunaenda kupika sambusa? Hamna bana. Sisi tunataka hata kama ukiwa flat screen si, lakini mwisho wa siku tunataka mtu ambaye anakuwa yupo smart, anakuwa anajielewa, anatoa, anaweza kushauri mume wangu bana, pita njia hii, hii hapo unayopita sio sahihi.
Yeah. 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 Kweli.
Unaona vitu kama vile uweze kufika unakotaka.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini bwana, na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.